إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia waumini katika kitabu chake na kuelekeza katika mambo ambayo wana faida na wao hapa duniani na kesho akhira. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na muitikie mtume wake sallallahu alayhi wasallam pale wanapowaita katika jambo ambalo linawapa uhai wa milele. Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran akiwaita waumini, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kaffa, enyi mlioamini ingieni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, jisalimisheni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, na mfuate mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam kikamilifu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, wala msifuate nyayo za shaitan, sababu yeye ni adui wa wazi kwenu nyinyi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anawalingania waja wake na kuwaita waja wake katika kufuata yale ambao ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata yale ambao ameamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake amewakataza. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, mwitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake pale anapowaita katika jambo ambalo nawapa uzima wa milele. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qad ja'akum basairu min rabbikum, zimekujieni dalili za wazi kutoka kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi, yeyote mwenye kuyazingatia na kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzitekeleza na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali nayo, basi hiyo ni kwa ajili ya kufaulu nafsi yake hapa duniani na kesho akhira.
Waman amiya fa alaiha, basi na yule ambaye atajitia upofu basi ni kwa ajili ya nafsi yake, huwa anaidhuru nafsi yake mwenyewe kwa kutofuata yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na kuparamia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake amewakataza. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, wa'lamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, najueni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huingia kati ya mja na moyo wake baada ya kuwa uongofu na huja za wazi zimekufikia ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaifahamu na ukafahamu makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na lile ambayo ni wajibu kwako wewe kulitekeleza katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na yale ambayo yanakupasa wewe kujiepusha nayo na kujiweka mbali katika makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Baada ya kufikia mambo hayo kisha ukakosa kuyafata, basi Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakuzuia kwa sababu hiyo ya kuikataa haki mara ya kwanza, ikawa ni sababu ya wewe kuangamia, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema twazigeuza nyoyo zao na macho yao kama vile ambavyo wameiacha haki kwa mara ya kwanza hawakuiamini, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kujalia kwa hikma zake mja kama yule ni mwenye kubakia katika maasiya, akitangatanga katika maasiya kama ya, waliyadhu billah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatulingania na kutuita katika kufuata amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho aliyomfundisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa'lamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun, na kuwa yeye kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtaregeshwa. Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Quds, an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى أنه قال، katika hadithi ndefu Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsah, rawahu al-Bukhari. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii ambayo ni ndefu, lakini katika sehemu ya mwisho ya hadithi hii al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika haya ni matendo yenu nawadhibitia na nitawalipa. Thumma uwaffikum iyaha, nitawalipa na kuwapa malipo yake siku ya Kiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah, yeyote mwenye kupata khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha katika huu ulimwengu kufuata amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyahmadillah, basi huyu amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwafikisha katika khairi kama ile. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah, na yeyote ambaye atapata isiyokuwa hiyo khairi basi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka wazi ulinganizi wake kupitia suna zake kwa kufuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha kuyafikisha, na ni juu yetu kuyatekeleza yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ametuamrisha, Na kujiepusha na makatazo yao. An Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anayopokea as-sahabi al-jalil Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyowakataza basi jiepushe nayo, mjiepushe nayo ya ummata Muhammad. Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, na yale niliyoamrisha basi yatekelezeni kwa kadri mtakavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, Allah subhanahu wa ta'ala sema mcheni Allah subhanahu wa ta'ala mtakavyoweza, maana kwa kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha katika kuifanya kheri basi ifanye, na kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha kuifanya taa basi tekeleze taa kama hiyo. Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum, sababu hakuna chengine ambacho kimewapoteza na kuangamiza wale waliokuwa kabla yenu, kathrat masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, ni yale wingi wao wa kuuliza maswali ya inadi kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali na wingi wa kuwakhalifu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la kuwakhalifu mitume wa Allah ni jambo ambalo lina hatari kubwa kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni wajibu kwa kila mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kujifunga na kusimama katika misingi na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ni amri basi aitekeleze, na ikiwa ni makatazo basi ajiepushe nayo makatazo kama hayo, kwa sababu hakuna kilichowaangamiza wale waliokuwa kabla yetu isipokuwa kwa sababu ya kuwakhalifu mitume wao na kwenda kinyume na mafundisho ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, sema e Muhammad, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum, na iwapo wao watakengeuka na kuyaacha mafundisho ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wajue kuwa fa innama alayhi ma hummil, hakika mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala juu yake yale aliyobebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyafikisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum, na ni juu yenu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewabebesha kwa kufuata maamrisho ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tuti'uhu tahtadu, na mtakapomtii mtume sallallahu alayhi wasallam basi hapo ndio itapatikana uongofu wenu hapa duniani na kesho akhira. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin, haukuwa juu ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ulinganizi wa wazi, kuweka wazi mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile kila mtu, kila mja Allah subhanahu wa ta'ala awe imembainikia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mafundisho ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni juu yetu ayuha almu'minun kulingania na kusimama katika yale ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia, na pia kujiepusha na yale ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza nayo. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.